Katika maeneo ya mlimani jijini Mwanza, watoto wenye ulemavu wanakabiliwa na changamoto kubwa katika kupata elimu. Utafiti unaonyesha kwamba idadi ya watoto wenye ulemavu wanaohudhuria shule za awali ni asilimia 0.03 ya watoto wote. Shirika la Farijika la jijini Mwanza limebaini kwamba watoto wenye ulemavu wenye umri kati ya miaka 4 hadi 6 hawapelekwi shule kwa sababu ya changamoto za miundombinu na upungufu wa usafiri wa uhakika.
Mimi niombe kama Nyamagana tungeweza kupata eneo la kuweza kujenga shule yenye bweni ya kuweza kuwapatia mahitaji wale watoto kukaa pale pale, ingeweza kutusaidia sana. Tunapambana na watoto wako milimani, anatakiwa kutoka mlimani aende shuleni, yani mpaka mumbebe kumtoa nyumbani mumfikishe kwenye eneo rafiki la barabara, ndio mumpatie baskeli muweze kumfikisha shuleni. Kwa kweli hicho kitu kinaumiza sana, na hawa watoto na wenyewe wanahitaji kupata elimu kama watu wengine, lakini kupatiwa haki zao za msingi kwa ajili na wenyewe kuja kuwa viongozi bora wa baadaye.
Angelina Chuma, katibu wa chama cha walemavu mkoa wa Mwanza, ameitaka serikali kuzingatia swala la miundombinu na usalama kwa watoto wenye ulemavu. Anasisitiza kwamba ni muhimu kuhakikisha watoto hawa wanapata haki zao za msingi kama watoto wengine.
Wale watoto wanatakiwa kutengenezewa mazingira rafiki ya miundombinu, kwa sababu shida ni miundombinu. Miundombinu kama imetengenezwa vizuri sio shida, kwa sababu vizuri zaidi watoto waishi na wazazi wao ili wajifunze maadili mazuri, japokuwa hata huko kwenye mabweni mashuleni kuna walimu ambao wanawafundisha maadili, lakini mimi ninachojua mtoto ambaye ni mdogo sana ni vizuri sana apate maadili kutoka kwa mzazi, kwa sababu mwalimu wa kwanza ni mzazi, alafu mwalimu wa pili ni jamii na walimu. Swala la watoto wenye ualbino na lenyewe kutokana na changamoto hizi zinazoendelea kutokea, ni kweli kwamba ni vizuri wakipelekwa sehemu za mashule labda kwenye mabweni, lakini sisi ambacho huwa tunakipenda ni kujichanganya, kwamba mfano mnapojitenga na jamii tayari mnatengeneza mazingira ambayo sio mazuri kwa jamii, kwa sababu sisi wote ni binadamu ambao tuko sawa, hakuna tofauti yoyote. Kwa hiyo kinachotakiwa sisi tunatakiwa kuishi pamoja na watu wengine, hata watoto wanatakiwa wasome pamoja na watu wengine.
Kwa wazazi wenye ulemavu, changamoto zinazidi wakati wa kujifungua kutokana na wahudumu wa afya wengi wao kutokuwa na ujuzi wa lugha ya alama. Hali hii inahatarisha usalama wa mama na mtoto wakati wa kujifungua.
Kuna changamoto bado kwenye hata taasisi za kiserikali, bado hawajawa na watu wa kuhudumia watu wenye ulemavu. Kwa mfano mimi nilikuwa na dada wa kazi ni bubu lakini pia ni kiziwi. Sasa alienda kujifungua hospitalini pale. Kwa hiyo ikabidi mtafute mama yake, sasa mimi nilikuwa kazini, ili aje watafasirie madaktari anajisikiaje, anataka nini, kwa sababu pale hospitalini kulikuwa hakuna mtu ambaye anaweza kufanyaje kumuelewa. Kwa hiyo ilichukua kazi, ina maana kama ingekuwa ni issue ambayo ni serious, yawezekana angepoteza nini maisha, kwa sababu hakuna mtu ambaye alimuelewa kwa urahisi.
Serikali inakiri kuwepo kwa changamoto hizi. Mkuu wa wilaya Nyamagana, Amina Makilagi, amesema kwamba wanaitambua changamoto hiyo na tayari wameanza kuchukua hatua. Wilaya Nyamagana imeanza ujenzi wa mabweni katika shule za msingi kwa ajili ya watoto wenye ulemavu.
Hivi ninavyozungumza sasa hivi, ukienda shule ya msingi pale Mkolani, tunajenga bweni la watoto wa kiume na watoto wa kike. Ila watoto wa kiume ile bweni moja tuko sasa zaidi ya asilimia 99.9. Na juzi tumepeleka fedha kwa ajili ya kukamilisha, ni Mkolani ile, ni Buhongwa. Tumepeleka fedha kwa ajili ya kuweka vitanda sasa kwa ajili ya wale watoto. Bweni hii itakapokamilika sasa, tutakwenda kwenye zile shule na kuwachagua watoto wale wenye uhitaji. Tutaanza na hao na kuwapeleka pale. Tutawahamisha kwenye zile shule wanaosoma sasa hivi. Lakini juzi katuwezesha tena fedha zingine, tunajenga bweni la pili na sasa hivi ninavyozungumza tuko zaidi ya asilimia 86. Na yenyewe ni Buhongwa huko huko pale pale kwenye shule ya msingi Buhongwa. Na lenyewe likikamilika, tutawachukua watoto kwenye elimu msingi, tutakwenda kuwapeleka pale ili waweze kupata elimu iliyo bora. Kipaumbele chetu sisi katika kuwachagua watoto wa kwenda kwenye yale madarasa, kipaumbele kitakuwa ni watoto wenye mahitaji maalum, wakiwemo na watoto wenye ulemavu. Ndio itakuwa kipaumbele chetu.
Lakini kama ulivyosema, bado kuna uhitaji kujenga shule maalum ambayo itakuwa na mabweni ya kutosha ili kukabiliana na changamoto kubwa iliyopo katika wilaya yetu, kwa sababu tuna idadi kubwa ya watu. Kwa lazima tuongeze kupitia mapato ya ndani pia na serikali kuu kuongeza mabweni ikiwezekana kila kata, ili tuweze kuweka mazingira wezeshi ya kufundishiwa na kufundishia kwa ajili ya watoto wetu.
Programu ya Taifa ya Malezi, Makuzi na Maendeleo ya Awali ya Mtoto, yani MAM, inasisitiza mambo muhimu kadhaa kuhusu elimu kwa watoto wenye ulemavu, ikiwemo usawa wa fursa za elimu, haki ya watoto wenye ulemavu kupata elimu sawa na watoto wengine.